Mechi iliyopita Kayoko ndiye aliyomsaidia kufunga lile goli, lakini hana ujanja safari ya kunifunga na kwenda kumfunga.
Na mechi hii mliotoa sare leo wamesaidiwa na nini na nani Azam?
Wao wenyewe Azam na refari. Refari Arajiga.
Na refari mbona anajulikana
Arajiga ndio kawasaidia.
Kwa hivyo nyie ni marefa tu.
Ajija mbona anajulikana Yanga?
Ngoja
Arajiga kasaidia.
Wa Yanga yule.
Umeona na kuna faulo nyingine zilikuwa zinafanyika za Simba.
kaka, huyu
Mshika kibendera amenyosha, yeye anaacha mpira uchezwe.
Yeah.
anasemaje?
Wanaacha uchezwe.
Atanifunga. Kuna mchezaji nimemnyang'anya, wao walikuwa na muona wa kawaida Chama. Angalia jana kapiga magoli haya. Haya, yani mechi dabi iliyoisha alipiga faulu, sio aliyomalizia sijui.
Kaifunga timu gani?
Ngoja basi tunakuja polepole. Yeye anasemaje ananifunga mimi? Mimi pale round about nina ucho. Kule nyuma ni Digidiala, yeye anabeki anajifunga. Hiki kikosi cha tarehe 8 atachokiweka wana jezi nzuri lakini sio mpira. Nakwambieni ukweli. Tarehe 8 washabiki wa Simba wote nunueni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kufuta machozi. Unapigwa chuma tatu. Yanga ni kubwa, ni naboka, ni mrefu, anakimbia vibaya. Wewe una nani? Haya, Ateba mwenyewe ni mfupi. Kinu kirefu, anaweza kafunga magoli ya vichwa.
Kibabage.
Una nani?
Mimi nasema hivi, tarehe 8.
Angoja, tunaongea kisoka.
Ngoja tumsikize naye anakujibu kitu gani.
Tarehe 8 hatatoka. Safari ni zamu yake ya kufa.
Tarehe 8 hiyo.
Ni zamu yake ya kufa. Aandae tu kushona kaniki ya kulilia msiba. Aandae kushona kaniki ya kulilia msiba, anakufa.
Sasa mzee wangu nikuulize swali sasa.
Uliza, napenda sana mpira.
Wewe unapenda mpira? Au umemwonaje Zidane namba 7 mgongoni?
Wa kawaida. Wa kawaida sana. Unajua wa kawaida sana.
Amepoteza furaha yako Zidane.
Hii furaha nimekuambia bahati. Kwa sababu gani nakwambia bahati? Bahati aliipata hata Barakati Nigeria. Aliipata Barakati Nigeria. Timu ya taifa ya Misri wanacheza na Kameruni.
Ndio.
Sawa sawa. Kameruni imetimia. Ina kina Samuel Eto'o, ina kina Mboma, ina kina Rigobert Songi, ina kina Ndethi. Sawa sawa.
Ina watu kweli kweli.
Ilipigwa fainali pale. Sawa, alichomolewa Barakati kutoka kwenye benchi. Bado dakika 8 za mpira. Sawa, alipoingia ilipigwa moja akaiweka hapa, akamgeuza Songi, akaiweka ikawa imo.
Chuma.
Sawa, lakini hakuwa mchezaji mkubwa sana. Alikuwa ni mchezaji wa kawaida. Ni bahati tu.
Umejitetea kutoka mbali.
Ni bahati tu, vile ni bahati. Yeye katoka paka amekuja, kaingia kapata bahati ya Arajiga, kwa sababu ukiangalia mchezaji wakati anaomba mpira, mkifuatilia wachezaji wote walikuwa kule kwenye kutaka kusema mpira.
Unataka kusema ile ilikuwa nini?
Mchezaji yule anakimbia peke yake kwa mshika kibendera, kaombea mpira kwa mshika kibendera. Mshika kibendera yuko pale. Sasa nini maana ya offside? Nini maana ya offside?
Kaka, mimi
Nini maana ya offside? Mpira wa leo, refari Arajiga amekuja kiwanjani, tayari ameshaagizwa matokeo, ameshaagizwa kuja kuchezesha mpira wa leo, nenda kachezeshe hivi. Sawa, amekuja na matokeo.
Shetani umesikia?
nasemaje?
Ilikuwa lazima sisi tufungwe au tutoe draw.
Kaka, wewe unavyoonekana hauna dhambi, labda dhambi zile za kibinadamu.
Ndio.
Lakini kwa leo ulioyaongea Mungu atakuweka motoni wiki 2 tu. Kwa kuwa wewe unaitetea Simba na unajua kabisa Simba kwa sasa hivi hajajipa.
Haina shida.
Unawateteeni wana Simba ili wafurahi. Mungu atakuchoma wiki 2. Wewe waambieni kwa sasa hivi Simba ni bado tumefungwa.
Hapana.
Simba iweza kuchukua ubingwa.
Akubali kwamba Simba sio nzuri.
Sasa ngoja, unacheza na nani Arusha?
Kabisa, tukubaliane. Mimi sikubaliani. Simba iko vizuri. Coast Union.
Sasa mimi naweka hadi Simba akimfunga Coast, tulia. Simba akimfunga Coast, naomba washabiki wa Simba waende wakachukua alikasusi ya moto. Hiyo alikasusi waichemshe kwenye moto, kwenye binika ichemka alikasusi.
Ndio.
Halafu hiyo alikasusi wanimwagie kwenye sikio. Wanimwagie mpaka itokee huku na serikali isingilie.
Lakini anaelewa hichi anachokisema. Hichi anachokisema. Muda mwingi ananikimbia huyu bwana. Sorry.
Ndio. Acha.
Muda mwingi ananikimbia huyu bwana. Mara ya mwisho tulipokutana mwaka jana pale Bongo FM mwezi wa 7, tangu pale akaanza kutukimbia. Sawa sawa na ndugu yake Fact.
Bro.
Sasa akumbuke
Oya. Alifungiwa mwezi tulia.
tulisha kwenda pale tukaenda kumtia moto pale Radio Tanzania. Mimi nikiwemo na kina Mnandi, akaomba msamaha.
Ndio.
Lakini anaahidi tena hichi kitu.
Akaomba msamaha. Huwa anakimbia.
Mnandi yuko kule, nitamwambia sisi tutatekeleza.
Au tumsubirie tarehe 8.
Sisi tutatekeleza. Haina shida.
Tumsubirie tarehe 8.
Ile wanasema alikasusi tumtie ndani ya sikio. Sisi tutatekeleza.
Shetani kwa leo basi inatosha. Kwa leo inatosha.
Asante sana.
Ila kuskadi tumeshaiongea.
Asante sana.
Tayari hiyo.
Basi mnashukuru. Tarehe 8.
Asante sana. Haya.